Oime lagokab Jehova en inatusiek.
Sitaki bure.
Oime buch.
Tupendane tu.
Ongechomye kityo.
Kama unaona hivyo ndio ukweli wako, basi acha tukumbatiane na tuambiane basi, kama mimi ndio niko makosani, Mungu anipe neema nione vizuri.
Angot ikere ile mie ongeisib, lakini ongikatkei. Angot yani kot ko ane nomi en kalilet korirena Jehova komie.
Sisi tuna shida gani ndugu?
Amen. Mami tabu.
Unafikiri hata mtu atokezee kule mbali?
Ingomong lakwet en
Tuambiane ndugu, ile ni kala gani yule mtoto?
kole kamang'undo ano kuno.
Wewe utasema kala yako na mimi nitasema kala yangu.
Ko imwoe ile imwoe. Amwoe nochome akane.
Hiyo ndio tupigane. Hapana, wewe ndio usaoneke vizuri.
Kole kakituit kilya.
Kwa nini?
Kalyan. Imi tuindo amun ibirir.
Bwana tusaidie sana. Kwa nini?
Amen. Kalyan.
Si ni macho yake imeona hivyo.
Mo makikiyaita ki.
Na mimi yangu imeona hivyo.
Akot inye ko kikiyaite kounon.
Tunaamini ujumbe wa wakati?
Kirian logoiyot kasarta
Tunaamini Biblia? Ndio.
Kikiyoni iyoni akoni.
Mwingine tunaenda mbinguni, tunaenda kwa utungu wa nafsi.
Alak kimi kipsengwet. Yani
Kiu cha kumtafuta Mungu kikufanye kuzaliwa mara ya pili.
yani ketinye nyikisindo en sobonwekyok akobo Jehova.
Mnaamini katika madhehebu kuna wenye wamezaliwa mara ya pili huko? Hawaamini hiyo?
Iyoni ile mi nyokesiche kele bo nebo oeng sikoyo.
Kuna wenye wamezaliwa mara ya pili katika madhehebu. Kuna brother alisema hivyo naweza pea ujumbe mwingi sana huko kwa madhehebu.
Ile iyoni bas.
Sio kuzaliwa mara ya pili kunategemeana na utungu wa nafsi, si fundisho.
Ma konetisiet.
Fundisho inatupea ujuzi, haitupei Ukristo.
Lakini kokonech Jehova kiko
Ukristo tunapewa kwa kuzaliwa mara ya pili.
Kayanate kekonech kokesiche Jesu nebo oeng.
Ni tofauti na fundisho, doctrine hiyo.
Konetisiosiek chon tugul chon.
Unaweza kuwa na doctrine nzuri sana na utabaki nayo, hautaenda mbinguni.
Imuche itinye konetit nekararan. Lakini noton matoretin kiy.
Kwa doctrine wa ndugu.
Matongetue konetisiosiek.
Kwa hiyo hata nimalize hii.
Amen. Bakach atareni.
Unaweza kunifafanua?
Imuche iarorwon
Tuko hapo tu, amesema kwamba inabidi wa umoja, wa utatu, wa uwili.
Kole imi kibagenge kibo oeng kipsomok.
Hakusema kwamba kwamba aliwaona wametoka huko wote wakawa wa umoja.
Kikiker maotiot kokakomong kibagenge kibo oeng kipsomok.
Hakusema kwamba wote wakawa wa uwili.
Makolikan.
Amesema ni wa upendo, ndio kitu alipenda.
Kole kiumgei tugul ak konam kokatkei ak koik agenge.
Aliona wamekumbatiana sababu alikuwa na vibambazi vibambazi. Wa umoja hawezi kwenda kwa uwili, wa uwili hawezi kwenda kwa utatu.
Yani amun kimomoche
Sasa alipokuwa katika huo mkutano kwa kiamsha kinywa, akaona hii kwanza zile chuki zote zilikuwa ndani ya hao
Praise be to God.
yani kimokokerkei kibagenge kibo oeng kipsomok kotin koamishe komokerekei.
watu zimeisha. Wamekumbatiana kwa upendo, kwa amani, wakasema kama alivyosema Simeoni, nimejaribu sasa niende, sababu lengo la mimi kukuja sikukuja kuunda madhehebu ama kundi za watu, nimekuja kufanya uhusiano kati ya wanadamu.
Kole Jehova. Kole kou ye kamwa Simeon kotokokotuiyo kibagenge kibo oeng kipsomok mi Jehova. Kole kimanyon achop dini. Lakini kanyon ayoiwok tilyandit.
Hiyo kanisa inatusumbua.
Matikoimin inatusiechu matoreti.
Tafuta uhusiano kati ya wewe na Mungu.
Lakini cheng tilyandit en kwenung'ung ak Jehova.
Hiyo ndio kitu kikuu.
Ako noniton kit nekararan.
Sikukuja kuunda madhehebu,
Makiyai ile nyo ichop dini.
sijakuja kuunda makanisa, nimekuja kufanya muungano kati ya mwanadamu na Mungu.
Moibe makile nyo icheng. Lakini kanyon ayai ung'onutab Jehova.
Thank you, Jesus.
Amen.
Thank you.
Bwana tusaidie sana.
Kotoretech Jehova nebo iman.
Oh,
Kitu gani kinatusumbua na hii makundi yenye tuko?
Toretech ne inatusiechu kikechop ochobu.
Amina, wonderful. Glory to Jesus.
Amen.
Oh, how we love Jesus.
Bwana tusaidie sana.
Kotoretech Jehova nebo iman.
Niko kwa?
Ami yun.
Sawa. Ndogo na halafu muda si muda.
Ak en kasarta nemalo.
Unaweza kuifafanua katika jamii ndogo, wakati mwingine unaenda, kuna nasema wakati mwingine unaenda unajaribu kukusanya wandugu. Tulifafanua tena mitengano. Hateni mambo kama hayo, hateni mambo kama hayo.
Yani sait age komwa kole ongeba gaa, ongeba gaa.
Na halafu muda si muda wa jua, Ibilisi atarudi mle ndani.
Konyo orit
Analisambaratisha tena.
akonam kobut.
Anasambaratisha tena.
Akonam kobut koi.
Halafu unaweza, lakini kote ni huwezi kufanya hivyo.
Imuch any kole memuchi yai noton,
Itatendeka siku moja, Mungu atawatumia adhabu, nao itawabidi fanya hivyo.
lakini yookse betut agenge. Wendi Jehova koboisie kerkeretab kot. Ako yoche okot kokerkong Jehova kit cheyoe
Kwa nini tutake adhabu Mungu wangu?
Kalya somach keretab kot.
Wakati umewadia sana.
Kakoit kakokoch basi.
Wakati wa kunyakuliwa umeisha.
Kakorik kanyolu kemanda kebe gaa.
Yeyote ambaye hatabatizwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
Ak ichek chetomo kibasan en nebo Jesu.
ni muda wako wa kubatizwa katika jina la Yesu Kristo.
Kasarta neyoche kibasan en nebo Jesu somuni konye Amen.
Unangoja nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati jina la Bwana libarikiwe sana.
Losunot Jesu.
Wenda kila
Ketonosen.
Leo tunataka muagano na shetani.
Kimoche nguni kiyonchine ak oindet.
Tuagane na ibilisi.
Ak kiyonchine ak oindet nguni.
Kama kuna magonjwa yamekusumbua kuja hapa.
Ngot komiten miondo nekoimin en kasarta nekonyon.
Hao watu walipoteuliwa walipewa kila kitu.
Bichun kikokakelewen. Ko kikikochi kit age tugul.
Wakapewa na vipawa vyao.
Kikikochi konunotoikwak.
Hakuna mahali watoto wa Mungu wako na hakuna vipawa.
Manyolu en komi lagokab Jehova chekakimwa komomi konunotoik kwenunywan.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Watumishi, kuna pointi fulani ambayo tumefanya kuzubaa sana.
Ingen ile mi kiit noton nekiyai kekere yon isiche lakweng'ung,
Wakati unapozaa mtoto wako, uko makini sana kuangalia huyu mtoto anapendaka nini?
yani imoche iker kabisa ile chome nee lakwani.
Nini kiko ndani yake?
Imwa nee kit nebo en orit.
Hata mfumo wa elimu ukageuza CBC.
Yani kile kokewolu ko somanet kebun CBC.
Watoto warukeruke tu vitu ionekane wana nini?
Yani sikeker lagok kele chesondoi kele chome nee.
Nini kilicho ndani yake?
Yani sikeker kele nee kit neyoche keketyi.
Lakini wazazi wetu wa kiroho hawatuchunguzi na kuangalia mtoto ameitwa na Mungu.
Lakini tute
Ana nini ndani yake? Ana nini ndani yake?
Sigik choton chebo tamirmiriet machikili lagok kole komostab lakwani ko nee.
Kwani Mungu anaweza kukupea mtu na hana kazi? Mungu hawezi kupea mtu ambaye hana kazi.
Amen.
Mungu aliumba kila mtu na kitu chake.
Kiyai Jehova chi age tugul ak kinyi.
Na sisi wa kanisa tumepewa uchumi.
Kikekonech.
Na uchumi ni vipawa ambavyo viko ndani yetu.
Ano niton ko konunotyot nemiten en kwenunyon.
Lazima tutende kazi kwa sababu ya watoto wa Mungu.
Nyolu keyai noton amun en lagokab Jehova.
Kama hutabatizwa kuja hapa tukubatize leo.
Nyon angot netomo kibatisanin inyon.
Ahadi hii ni kwa sababu yetu na watoto wenu na wote walio Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amun koyomisan ko echek ak lagokwok ak cheloen ak chetakoketyeme.
Amen.
Haihitaji process.
Mama kit nekikoeke.
Bwana usaidie sana.
Amen.
Sikubaliani na kitu cha kusema kwamba tukikubatiza leo ati ungoje upite process ya kuhesabiwa haki, utakaswe, ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Yani kokiyoni kit nekile kot kibatisanin ra imuite asikobit kora kitimilin asikobit
Wakati hayo yote tuko ukingoni saa hii.
yan kakibatisanin ko inyoru tugukuk sayoto.
Kwani wale wanaendelea kupita hizo ngazi mpaka Petro akasema nini kinazuia maji ya watu?
Amen. Yani kokokwong olik kole iime nee bichu?
Tunateseka na Roho Mtakatifu kama sisi. Nini kinazuia maji?
Iime nee bichu? Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.